Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Bin Khamis Online TV, tukiwa tunaendelea na darsa zetu katika siku hii ya leo, nitakufundisha dua ya kubatilisha uchawi wa aina yoyote mwilini. Dua ya kubatilisha uchawi wa aina yoyote mwilini. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii, ni kuombe kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, usikose kusubscribe, kulike pamoja na kushare, kwa sababu utapata faida wewe pamoja na jamii iliyokuzunguka. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Bin Khamisi Online TV, kwanza dua yetu hii inaanza kwa kununua vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, unatakiwa ununue zaafarani nyekundu. Baada ya kununua zaafarani nyekundu, unatakiwa ununue miski ya aina yoyote, iwe nyekundu au nyeupe. Kisha unanunua mauwardi, na kama utayakosa mauwardi, tafuta mau zamzam, halafu unachanganya kwa pamoja. Baada ya kuchanganya kwa pamoja, tafuta kalamu ya asili. Maana yake tafuta mti mzuri, halafu unauchonga mithili ya kalamu, yani mfano wa kalamu, lengo upate kuchovyea katika wino huo wa hiyo zaafarani ambayo umeichanganya na miski pamoja na mau wardi, aidha mau zamzam. Ukishamaliza hapo, ukishamaliza kuviandaa vitu hivyo, sasa nitakuomba uiandike aya ya 255 ya sura ya pili, bimaana Suratul Baqara. Aya hii inaanza kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Sadaqallahu al-'aliyyul 'azim. Hii ni aya ya 255 ya Suratul Baqara, sura ya pili, maarufu kama Ayatul Kursi. Ukishaiandika aya hiyo katika karatasi nzuri nyeupe, bado dua yetu haijakamilika. Unaandika aya ya 285 ya sura hiyo hiyo Suratul Baqara, pale Mwenyezi Mungu aliposema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat 'alayha maktasaba, mpaka mwisho wake. Unaiandika amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi mpaka mwisho wake. Hii ni aya ya 285 ya Suratul Baqara, bimaana sura ya pili. Ukishamaliza hapo, unahamia katika Suratul Buruji, unaandika aya ya 20 mpaka aya ya 21 pale Mwenyezi Mungu mtukufu anaposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wallahu min waraihim muhitun bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfudh. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Unaziandika aya hizi zote.
Aya mbili zinapatikana katika sura ya pili, Suratul Baqara, na aya mbili unamalizia za mwisho katika Suratul Buruj. Kombe hili ni kombe mujarabu sana kwa ajili ya kubatilisha uchawi wa aina yote ndani ya mwili wa mwanadamu. Utachukua karatasi hizo utaziloweka katika maji yaliyokuwa twahara. Maji hayo sasa sikufundishi chombo, utaweka chombo chako chochote kizuri, kama ni jagi, aidha kama ni chupa, ikiwa ni ndoo, ni wewe mwenyewe utakavyotaka. Maandishi haya yatakapokuwa tayari yamejichuja, hizi karatasi unazitoa, yaani yale maandishi uliyoandika, hizi aya zimejichanganya na hayo maji, basi hizi karatasi utazitoa, utazitupa pahala popote. Haya maji sasa ndiyo dawa biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Utayatumia kunywa asubuhi kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja kwa muda wa siku 7 au siku 11, yaani sabu ayyam ila ihda ashara yauma, siku 7 mpaka siku 11. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala utapona uchawi wa aina yote uliomo ndani ya mwili wako. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya BIN KHAMISI Online TV, narudia tena, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili darasa hizi ziweze kuenea kwa watu wengi. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.